Katika vigezo ambavyo wao wameviweka kama framework ya kuweza kutoa misaada hiyo ni kuhakikisha kwamba nchi inaweza kuhakikisha kwamba inasimamia vizuri swala la haki za binadamu na utawala bora, usawa wa jinsia, kuhakikisha kwamba vyama vya kiraia vinafanya kazi zake vizuri, kusimamia shughuli zinazofanywa na serikali za mitaa, kusimamia vizuri na kuhakikisha kwamba tunapambana na rushwa, kuhakikisha kwamba tunasimamia sera za usimamizi wa kodi na usimamizi wa sekta ya umma. Hivi vyote vinafanyika, ndio maana unakuta kwamba mpaka sasa hivi hata World Bank wanaendelea kutupa misaada. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kama Watanzania ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaishi kwa kuhakikisha kwamba tunasimamia utawala bora na kuhakikisha kwamba sekta ya umma inasimamiwa vizuri. Kwa hiyo hilo ndo jibu langu. Lakini kuhusu kwamba katika bunge hili liliamua kwamba swala la kusaini mkataba wa EPA, sasa basi, kwa hiyo sasa Tanzania inafanyaje? Sasa Tanzania imejipanga vizuri kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, kuhakikisha kwamba inahamasisha sekta binafsi ifanye kazi pamoja na serikali, lakini vile vile inahamasisha mashirika ya nje na nchi zingine za nje kuja kuwekeza katika nchi yetu, na wizara yangu imefanya kazi hiyo vizuri, mifano mmeiona. Lakini vile vile kama nilivyosema kwamba diaspora tunaendelea kuwasimamia na kuwahamasisha katika balozi zetu. Mabalozi wanafanya mikutano na hawa diaspora ili kuhakikisha kwamba wao pia wanatumia fursa ya kuwekeza katika nchi yetu. Na katika mwelekeo huo tutakuwa tunalinda maslahi ya nchi yetu na sio kuyapoteza.